Ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge umefikia asilimia 20, huku hatua ya utengenezaji wa mataluma ya zege kwa ajili ya utandikaji wa reli ikizidi kushika kasi katika kiwanda kilichopo ndani ya kambi ya Soga iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Mtazamaji, hebu tazama hapa. Umbali wa kilomita 50 hadi 70. Hili ni tuta ambalo tayari limekamilika na kinachosubiriwa hapa ni uwekaji wa mataluma ya zege na utandikaji wa reli. Hii ni ishara ya mabadiliko makubwa katika ujenzi huu ukilinganisha na miezi kadhaa ya nyuma. TRC Reli TV imefanikiwa kuzungumza na meneja mradi wa SGR Engineer Maizo Mgezi.
Kwa sababu kila baada ya mwezi kuisha, wiki la kwanza linalofuata tunafanya ukaguzi kujua tumefikia wapi na kazi inaendeleaje. Na katika ukaguzi wetu tunakuwepo sisi TRC kama client, lakini pia na mkandarasi ambaye ni Yapi Merkezi pamoja na Mota na mshauri elekezi kwa maana engineer Corel JV. Lakini pamoja na sasa tuna wajumbe kutoka serikalini, Wizara ya Fedha na Wizara yetu ya Uchukuzi. Kama unavyoona hapa mradi wetu sasa hivi umeshafikia asilimia 20 na kuna baadhi ya sehemu tayari tumeshatandika tabaka tunaloliita sub ballast. Baada ya sub ballast juu yake tutaweka kokoto, halafu tunatandika reli. Tumeanzia Dar es Salaam, tumekagua kutoka Dar es Salaam hapo ni kilomita 0, tumeangalia viaduct kwa maana ile daraja la mjini linalopishanisha barabara chini na reli juu. Lile pale tumeona kwamba nguzo sasa hivi zimeshatengenezwa kama 40 hivi na zimekwisha na bado nyingine 60 tutakuwa tumeshamaliza.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa shirika la reli nchini TRC ndugu Focus Sahani amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi, lakini akamtaka mkandarasi aongeze juhudi zaidi ya hapo ili ikiwezekana amalize mapema ujenzi kabla ya muda uliopangwa.
Naona kasi ni nzuri, wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Kwa taarifa ambayo napata kwa niaba ya mkurugenzi ni kwamba wako asilimia 20. Yawezekana kabisa wangelikuwa mbali ya hapa, lakini kutokana nafikiri na changamoto ya hali halisi na hali ya hewa, kulikuwa na mvua, lakini naona wanaendelea vizuri. La tunachoomba tu waende kwa kasi zaidi ili kusudi ahadi kwa Watanzania itimie ya kwamba mradi huu ukamilike mwezi Novemba mwaka kesho.
Mtazamaji, umbali wa kilomita 55 kutoka Dar es Salaam, hapa ni kambi ya Soga iliyopo Kibaha mkoani Pwani, ambapo kazi mbalimbali za uzalishaji wa vifaa vitakavyotumika kwenye mradi huo inafanyika, ikiwemo utengenezaji wa mataluma ya zege. Kazi hii imekwisha anza kutokana na uwepo wa vifaa vya kisasa vinawezesha wataalamu hawa kuzalisha mataluma zaidi ya 1000 kwa siku, kama inavyoelezwa na Mohamed Mabruk, mhandisi mzawa ambaye anahusika na kitengo cha uzalishaji wa mataluma.
Kwa sababu changamoto tulionayo kwa sasa hivi ni kuhusu curing rooms ambazo inabidi zitengenezwe 12 na kila curing room inaweza kubeba mataruma 48 na kila mataruma 48 inaweza kuruhusiwa baada ya masaa 7. Kwa hiyo kwa siku target yetu ni kutengeneza hadi mataruma 1080 kwa siku kama mambo yote yakienda kama tulivyopanga. Ndio.
Na ni mambo gani ya msingi ambayo mnazingatia wakati wa kuandaa utengenezaji wa mataluma?
Kikubwa hasa ni zege. Zege kama zege lazima iandaliwe katika kiwango kinachotakiwa, kuzingatia compressive strength na pia maandalizi ya nondo kama nondo, kuangalia namna gani inavutwa, namna gani inaandaliwa, ili pia kingine kuhusu curing na temperature lazima zizingatiwe kwenye ubora unaotakiwa ili zege inayotoka iweze kubeba mzigo uliokadiriwa.
Ziara hiyo mtazamaji, iliyochukua siku mbili ambayo ilianzia jijini Dar es Salaam na kuishia kwenye kambi ya ujenzi wa mradi huo ya Kilosa mkoani Morogoro. Tupo Kilosa, miongoni mwa kambi kubwa kutoka Dar es Salaam ambayo inakwenda kujengwa hapa. Kambi hii mtazamaji, itakuwa na ujenzi ambao utaanzia hapa Morogoro kuelekea Makutupora. Na kama ambavyo nashuhudia maandalizi kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya kulala wafanyakazi unaendelea. Na nyuma yangu nashuhudia ni baadhi tu ya nyumba ambazo wafanyakazi watakwenda kulala kwa ajili ya kufanya kazi. Hapa ni kazi tu.
Kambi hii, mtazamaji, itakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 1000 na ni maalum kwa ajili ya uchorongaji wa milima iliyopo Kilosa Gulwe, mahali ambapo pana changamoto ya mto Mkondoa na hivyo treni kulazimika kupita katikati ya milima hiyo, kama inavyoelezwa na meneja mradi msaidizi wa SGR kutoka Morogoro hadi Dodoma kuelekea Makutopora, Engineer Faustin Kataraia.
Hapa tuna kambi, sasa hivi tuna kambi tatu. Kambi mbili tulizoziona, kambi moja ya Mazimbu ni ndogo, tunaita mobile camp. Tuna kambi ya Mkata tunaita mobile camp. Sasa hii kambi ya Kilosa ndio itakuwa main camp au kambi kubwa ambayo itakuwa kama ndio kituo kikubwa kwa ajili ya ujenzi wa reli yetu kwa kipande hiki cha Morogoro kwenda Makutopora. Na hii kambi tumeiweka mahali hapa mahususi kwa sababu eneo hili ndo tuna kazi kubwa ya kuchoronga milima ambayo unaiona iko nyuma yangu hapo. Hapa ndo tutakuwa na reli inayopita chini ya milima, tutakuwa na madaraja makubwa yanayounganisha milima, tutakuwa na madaraja makubwa ya kuvuka mto Mkondoa. Kama unavyojua eneo hili reli tunaipitisha milimani ili kukwepa madhara ya mto Mkondoa. Asante sana.
Mkurugenzi msaidizi wa miundombinu kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Thomas Ngulika, amesema mkandarasi ametimiza maagizo ya kuandaa mpango kazi wa dharura utakaosaidia kumalizia muda uliopotea kutokana na mvua iliyonyesha mapema mwaka huu na kupunguza kasi ya ujenzi. Mhandisi Ngulika ameyasema hayo wakati wa ziara ya siku mbili iliyoanzia Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro.
Lakini kwa bahati nzuri wenzetu wa TRC tumewaelekeza kuhakikisha kwamba wanamsimamia kwa karibu zaidi mkandarasi na kumtaka awasilishe mpango kazi wa dharura ili kuweza kufidia ule muda ambao umepotea. Na hilo kwa bahati nzuri sasa limeshafanyika. Taarifa ambayo tunayo, mkandarasi kashawasilisha mpango kazi huo na TRC inausimamia. Na malengo ambayo yamekubaliwa kwa sasa hivi ni kwamba itakapofika mwezi wa 9, kwa maana ya mwezi ujao, mkandarasi atakuwa ameshafikia yale malengo kutokana na mpango kazi. Kwa hiyo bado tuna imani kubwa mradi huu utakamilika kwa wakati.
Ngulika ameongeza kuwa asilimia 35 ya malipo yote atakayolipwa mkandarasi zitatumika kwa matumizi ya ndani, ikiwemo kutoa ajira kwa Watanzania pamoja na ununuzi wa malighafi za nyumbani.
Asilimia 35 ya malipo yote atakayolipwa mkandarasi yatumike kwa ajili ya matumizi ya ndani, kwa maana kwamba hizo fedha zote zisiondoke kwenda nje ya nchi. Hizo tunahakikisha kwamba zinasimamiwa vizuri, zinatumika ndani, ambazo zitasaidia kutoa ajira kwa Watanzania, kununua malighafi zote zinazoweza kupatikana nchini, kwa mfano kokoto, simenti, mchanga na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo hiyo sehemu tuna uhakika kwamba kwa sehemu kubwa itabakia nchini. Kwa hiyo mbali ya kwamba mwisho wa siku tutapata reli ya kisasa, lakini pili, fedha ambayo imekusanywa kwa kodi za Watanzania, basi sehemu hiyo inabakia moja kwa moja hapa nchini.
Mtazamaji, mapema mwezi wa 9 wa Tanzania wanatarajia kuona utandikaji wa reli ya kisasa ukianza katika kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, kwani hadi sasa ujenzi umekwisha fikia asilimia 20. Hapa ni kazi tu. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.